Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Ni mdau wa Zaro Media, karibu tena kwa mara nyingine, siku tulivu kabisa, na tunaendelea na zile taarifa za usajili na leo na taarifa ya uhakika zaidi ambayo nakita katika kambi ya Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba kocha mpya wa Simba ndiye amekabidhiwa jukumu la kuweza kutafuta sajili za msimu huu wa Januari, na hili jina la Abderrahman Meziane ndio jina la kwanza kabisa ambalo kocha mpya wa Simba amependekeza na itaka hii mashine ya Kiarabu iweze kutua haraka sana Msimbazi. Tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 1994, huyu ndio bwana mdogo alizaliwa, kilo 70 peke yake, urefu wa mita 1.7, yani sentimita 70. Na kama tunakumbuka kwa uzuri kabisa, huyu kijana anachezea sasa hivi CR Belouizdad, yupo kwa mkopo wa miezi mitatu, yupo kwa mkataba wa miezi mitatu peke yake akitokea USM Alger. Kama tunakumbuka vizuri CAF Confederation Cup, Dar es Salaam Young Africans walicheza fainali ya USM Alger. Abderrahman Meziane alifanya vitu vya hatari kama unavyomuona hapo. Mechi zote mbili aliwapiga Yanga nje ndani na alionyesha uwezo mkubwa kabisa, lakini bila kusahau kwamba yeye ndiye mchezaji bora wa mashindano ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. Hivyo hii silaha sio ya kitoto. Benchika ameendelea kuwakimbiza mabosi wa Simba kwamba wafanye haraka sana huyu bwana mdogo aweze kuja kucheza pamoja na Kibu Denis katika kambi ya Msimbazi. Sasa leo Zaro Media kama ilivyo kawaida yetu, ni lazima tuweze kumpitia mchezaji walau kwa macho, nasi tuweze kujiridhisha vipi, je, anafaa vipi, ana uwezo. Kama kawaida yetu basi tutaweza kumtizama tuweze kuona uwezo wake wa kupiga mashuti, uwezo wake wa kunyumbulika, uwezo wake wa kupunguza mabeki, basi tuweze kufahamu ni mchezaji wa huruka ipi, mchezaji wa kariba ipi. Basi nikukaribishe kwamba karibu tumtizame Abderrahman Meziane. Bwana, mimi binafsi kuna vitu vingi vimenivutia kwake, lakini nilichogundua na uwezo mkubwa sana wa kuweza kupiga mashuti ya mbali. Ana kasi ya kutosha, lakini pia ni mjanja sana kuweza kuwatoka mabeki. Na kama unafahamu pale wekundu wa Msimbazi Simba, hakuna yule winga machachari ambaye ana uwezo wa kuwa na spidi na kasi ambayo inaweza ikafanya mabeki wa timu pinzani wawe na uharaka zaidi ya kuweza kuwahi mipira. Ila ukimtizama yeye ana aina ambayo inanyumbulika zaidi, kama unavyomtizama namna yake ya kupokea mipira na kuitoa kwa haraka ndani ya penalty box, kwa hakika ni mjanja kweli kweli. Na kitu kingine ambacho nimekipenda ni kwamba ana kile kitu kinachoitwa ball brain, kwamba ana akili ya mpira, anafahamu kwamba muda huu niweze kufanya maamuzi ya aina gani ambayo yanaweza yakaleta faida. Hivyo mimi binafsi naitupa karata aina jokeli kwake kwamba huyu anaweza akawa mchezaji mzuri, anaweza akawa mchezaji ambaye anakaleta kitu cha tofauti katika klabu ya Simba. Hebu na wewe nikuache uendelee kumtizama, alafu utaniandikia maoni yako hapo chini, umemuonaje? Je, ana kitu ambacho kinaweza kikaisaidia Simba Sports Club akiweza kucheza na baadhi ya mawinga ambao wako pale Simba Sports Club? Utaniandikia maoni yako hapo chini, lakini pia usiweze kusahau kubonyeza alama ya like kama umekubali uwezo wake akiwa uwanjani.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.